Maonyesho ambayo yatakuwa yanafanyika hivi karibuni kuanzia tarehe 21 hadi tarehe 23 Agosti mwaka huu. Tayari wageni wameshafika hapa studioni. Labda kwanza tu kwa kuwatambulisha, watakuwa wanatujuza mengi kuhusiana na filamu hiyo. Ambaye ameketi karibu nami ni Kevin Kimani Kahuro ambaye ni mzalishaji. Karibu sana kwenye studio za TV47. Na ambaye ameketi karibu naye pia anafahamika kama Poel Mutua. Yeah, Jaden Eli ambaye pia ni mwigizaji. Na upande wa tatu ninaye Sheila Wanjiru ambaye pia ni mwigizaji katika maonyesho hayo, na upande wa mwisho kule ninaye Poel Mutua ambaye pia ni mwigizaji. Karibuni sana kwenye studio za TV47. Mko wazima?
Asante kabisa. Asante.
Kwanza nianze na wewe Kevin Kimani. Onyesho hilo ambalo tumeliona pale kwenye runinga inakaa kuogopesha hasa kwa wale watoto wadogo.
Yeah.
Kwanza kabisa Lion King, labda tufafanulie mbona mkaita onyesho hilo Lion King?
Tumeita onyesho hili Lion King kwa sababu ni onyesho ambalo linaongelelea Lion King the Musical, ile movie ambayo tumeona, the famous movie Lion King yenye iko katika filamu, lakini sasa sisi tunaiweka katika kama onyesho la kuigiza na linahusu watoto. Unaweza sema linaogofya but kuogofya kwa watoto, but ni onyesho ambalo linaelekezwa na ambalo linaonyeshwa na watoto kutoka umri wa miaka 5 hadi umri wa miaka 19. Kwa hivyo hawa ni ambao tunaita Young Performance Program, ambao ni onyesho lenye linahusisha watoto wadogo ili kuweka katika jukwaa, professional jukwaa ambalo ni jukwaa lenye linawapa nafasi ya kuonyesha tamthilia ambayo ni ya hali ya juu na katika jukwaa ya hali ya juu nchini Kenya.
Nawe Jaden, kwa sababu wewe ni mmoja wa waigizaji, ulikuwa unajihisi vipi mara ya kwanza kuweza kuigiza katika onyesho hilo?
Mi nayo naweza sema venye nilianza kuigiza katika mchezo hii, nilikuwa na ile woga nikijiambia juu hii ukipiga unaona sura nyingi zinakuangalia, so unaogopa unaweza fanya kitu mbaya alafu uharibu hiyo tamthilia yote, hiyo onyesho yote tu iende hivyo. So lakini juu tunapiga si show moja, tunapiga ka shows 4 5 hivi, mara hiyo ingine tulipiga 8, so inaingia tu kwa akili peke yake, unaanza kuzoea, unazoea, na bado hiyo training inakufanya uzoee hii maneno, so woga pia inapungua, na ukiendelea tu na hiyo show unapiga unapata ala, kumbe hadi unasahau wingi hao watu wako hapo, unaendelea na kenye imekuleta hapo.
Na Sheila, ulikuwa na uoga wowote katika kufanya maigizo haya?
Naam, kama Jaden nilikuwa na woga mara ya kwanza, lakini nikapatana na hawa watu, tukakuwa marafiki, nikaacha kuogopa. Naam.
Poel, labda ndio mara yako ya kwanza kuigiza ama umewahi kuigiza before? Na safari ilikuwa vipi?
Oh, si mara yangu ya kwanza. Nimeigiza nikiwa shule upili. Nilikuwa shule ya upili ya Alliance, ambapo nikiwa form 2 tuliweza kuenda East Africa's, tukaenda kuonyesha tamthilia yetu iliyoitwa Wakeridho. Tulifika hata tukaenda Kitfest mara mbili, na hapo ndio nilirealize ama niliweza kuona kwamba ni kitu naweza endeleza nikimalizana na shule, na ndio nikakuja nikafanya audition yangu pale Lion King na nikapata role yangu kama Mufasa. Kwa hivyo si mara ya kwanza, siwezi sema ni mara ya kwanza ya.
Labda katika hiyo play ya Lion King umetaja umepata role kama Mufasa. Mbona ulichukua hiyo role, na iwapo role hii ni tofauti na nyingine ambayo umewahi kucheza katika filamu?
Ujue unapotaka kuchagua role ya kufanya, ukipewa script tunaita character bible, unapitia unaona ni kipi, ni nini hapo una resonate na ni unaelewana na hapo, unanipata. So baada ya kupitia hiyo character bible nikaona Mufasa, na pia niliweza kuona kipindi ule ambao ulikuwa kwenye televisheni, kisha nikaona Mufasa ndio mimi naweza kufanya kwa sababu ya urefu na pia kukua comfortable kwenye stage, unanielewa. So ndio nikaona Mufasa ndio nitaweza. Pia kupitia yale lines nikaona Ni it's a good option.
Nawe Jaden Eli, role yako ilikuwa gani katika The Lion King ambayo mnatarajia kuigiza live?
Jaden, yes. Lion King mara ya kwanza nilikuanga hyena, fisi. Nilikuwa hyena ule mwenye anakuanga tuseme tumuite chizi. So kazi yangu tu ilikuwa, mimi nilikuwa comedic relief. Natembea na ulimi nje hivi kila mara. Unajua, at least kuongeza hiyo furaha na kwa scenes zenye ziko na mashida nyingi hapa na pale, unachekesha tu watu. Ilikuwa kazi yangu, lakini kwa sasa nakuja kama Simba sasa. Simba kenye naweza sema yeye ndio alikuwa mtoto wa Mufasa, lakini storyline nini nini sitaki kuharibu yote. Lakini mkuje muone mtaelewa. Lakini basically naenda na nikiwa mtoto natoroka, narudi nikiwa mkubwa, na kwa hiyo process yote tu nafikiria maisha. So niko na pia hizi lines na hiyo relation, niko na hii ni role naweza penda kujaribu. So nikasema wacha nijaribu sasa kwa hii ya sasa. Wakaona pia venye nimeipiga, wanaona niko suitable, nawezana nayo. So maana niko hapa leo.
Kabla sijaingia kwake mzalishaji, wacha nisikilize kauli yake Sheila Wanjiru katika onyesho hili la Lion King. Ulipokelea namna gani wewe kama mmoja wa waigizaji na ulikuwa una play role gani hasa?
Okay, nilikuwa na play roles mbili. Rafiki, huyo ni monkey, na Older Nala ni rafiki wa karibu wa Simba. Naam, na atakuwa daughter in law wa Mufasa. Naam, na nilichukulia vizuri. It's a fun play. Okay. Ni mzuri sana, kwanza kwa watoto wadogo wanapenda sana kuona like oh, wanapenda kuona sana like tukiimba na tukiact pia.
Unaweza ukachanganya tu lugha.
Naam.
Kevin Kimani, kwa sababu wewe ndo mzalishaji wa shughuli hii nzima, wale ambao ni watazamaji watarajie nini siku ambayo mtakuwa mna perform onyesho hili,
Sitaki kusema watarajie nini, ningetaka hawa waonyeshe chenye watarajia, but ni mchezo ambao unafurahisha sana familia.
tofauti na kile ambacho
So ukiwa na watoto, familia nzima, ni watoto ambao watafurahia. Alafu ni mchezo ambao umewekwa ni mchezo kutoka Uingereza, ningesema ni mchezo wa Broadway na West End. But tumeuleta Kenya na tumeupea touch ya Kenya. Uko na mziki wa Kenya, uko na mziki, ukiona huu mchezo ni mchezo utaona ni mchezo ambao unafaa Kenya. Kwa sababu hii story ya Lion King, sisi kama Afrika ndio tuko na story za safari. Wazungu wanatoka kwenye wanatoka wanakuja kwenda safari. So about when we talk about our heritage and our animal and our pride and our safaris, it is a story of the Kenyan story of our lions, our Simbas. Na inahusiana ukaribu sana na story ambazo za uongozi kama nchi zenye tunapitia. Kwa hivyo ni mchezo una maana sana kwetu sisi kama jamii, na ningehimiza watu wakuja waone huu mchezo ili pia waone chenye tunaweza kufanya na wa youth, watoto hadi youth. Ningesema watoto, kuanzia watoto hadi youth, ndio waone vile hawa ni wale wakubwa. Tuko na wale wako hadi ni miaka 5, miaka 6, miaka 7, na wote wanafanya kazi kwa pamoja na wote wanakuza talanta zao na wanahimizana. Umesikia wakisema hapa walikuja wakiwa na uoga, lakini wakishikana wana form ile bond na wana encourage each other, wana build their own talents. Kwa hivyo kitu tunajaribu kufanya ni kubuild talanta na pia kuleta hali ya entertainment ya hali ya juu, kwa sababu huu mchezo uko katika hali sana ya juu, tukisema katika ni michezo ya kuigiza. Yeah.
Ulikuwa umesema hapo awali kuna wale ambao watakuwa wanaigiza hapa.
Wote hapa wanaigiza.
Twende kazi.
So tuanze na hiyo wimbo.
Okay, 3. Okay. I can see what's happening.
What?
And they don't have a clue.
Whew.
They fall in love, and here's the bottom line. Our trio's down to two. The sweet colors of twilight. There's magic in the air. And with all of this romantic atmosphere, disasters in the air. Can you feel the love tonight?
The peace the evening brings, the world for once in perfect harmony with all its living things.
So many things to tell her, but how to make her see the truth about my past, impossible. She turned away from me.
He's holding back, he's hiding, but what I can't decide. Why won't he be the king I know he is, the king I see inside? Can you feel the love tonight? The peace the evening brings, the world for once in perfect harmony with all its living things. Hata kesho kutwa tutapendana, na usiku kucha tutapendana. Hata kesho kutwa tutapendana, na usiku kucha tutapendana.
Isn't this place great?
Yeah, it is beautiful.
Well, and I'm telling you, there's a lot more you haven't seen yet.
Oh, Simba, I don't understand. I mean, you were alive all this time. Why didn't you come back to Pride Rock?
And leave paradise?
Simba, Scarlet the hyenas take over the Pride Lands.
What?
Yes. Everything is destroyed. There's no food, no water. I mean, if we go back together, we could do something about it.
No, I can't go back.
Why?
It doesn't matter. Hakuna Matata.
Hakuna ma what?
Hakuna Matata. It's something I learned out here. You see, sometimes life gets hard and there's nothing you can do about it. So, why worry?
What happened to you? You're not the Simba I remember.
You know, you're beginning to sound a lot like my father.
Good! Well, at least one of us does.
Wow.
Kionjo tu.
Hiyo kionjo tu.
Kionjo tu.
Kionjo. And kwa hiyo kionjo,
Kionjo tu.
Naam.
there is no, hapa hakuna background music, there is a band playing, there are other musicians supporting them, so this is just part of the acting.
Oh, yeah.
So hii ni kionjo tu. So if you want to catch the whole thing, you better come.
Hii ni kionjo tu.
Tuko Brightband Gitanga Road, 21st, 22nd, 23rd. We have 5 shows. Friday ni 7 p.m., Saturday ni 2 na 7, and then Sunday ni 2 na 5 p.m. Tickets ni 1500 for adults, and then students and kids ni 1000.
Ujumbe umefika. 1000.
Yes.
Nimearifiwa kwamba pia early this year kulikuwa na performance ambayo mlikuwa mmefanya.
Yes.
Nini hasa ambayo iliwachochea mkahisi mnafaa kuirudia tena?
Tulifeel one, the wenye young performers, nisiwaite watoto but young performers, hawa na wengine ambao tulifeel walikuwa too introduced, they were just introduced to it, and therefore kuna ile moment ukishakuwa introduced kwa kitu hujui ni nini imehappen haswa, una feel nimefanya vizuri, hujui kama did I do my best, did I deliver my best. So ili feel for them, especially juu pia watoto wangu walikuwa, and my children ni supporting characters, they're just singers, and they were, my firstborn is like 9, na alilia machozi wakiachana akisema imeisha, hata wai waona tena. Like, so kulikuwa na hiyo bond kubwa sana. So tulifeel ni muhimu sana tuwalete pamoja tena ili waweze kama young people wenye ndio tunawa introduce kwa professional stage waweze kujua ni nini hii walipitia, na kama ni kitu ya maana kweli, ni kitu mtu anataka kupursue, na kama ni ukweli hii talanta ako nayo ni kitu anataka kuendeleza kwa maisha yao yote. Yeah.
Kauli nzito sana umetoa hapo na ya muhimu sana. Kuhusiana na kuwakutanisha characters wote, challenges gani ambayo ulipitia wewe kama mzalishaji?
Kwanza kuleta, of course kuna wale wakubwa wenye wako 19 and 18, tuseme 16 all the way to 19, na kuna wale wadogo wako 5 All the way to 10. So bridging that gap na kufanya waelewane ilikuwa changamoto, but credit to hawa wakubwa, waliwachukulia kama madugu na dada zao na kawaweza kuwaleta pamoja. Changamoto ingine ni ati kufanya mchezo kama huu ni very expensive. Kwa sababu kuleta all those components together is very expensive, ili to cost pesa mingi sana. So pia hiyo ni changamoto ingine, na pia ili kuweza pia Kenya, katika Kenya tuko na changamoto ya kuleta watu kukuja theater. So watu wengi sana hawakuji theater. So unapata mko na onyesho, watu wengi wanaweka maonyesho, lakini hakuna watu ambao wanakuja kulipa ili kuona chenye talanta ambazo wanakuza. Na tungetaka hawa watoto kama hawa young performers wakiendelea kuingia kwa industry wajue kwamba hii ni industry ambayo inalipa na ni industry ambayo mtu anaweza tegemea na kuishi katika hiyo industry throughout.
Umetaja swala la changamoto ya watu kuja katika theater. Nini hasa ambayo unahisi hakuna hiyo support kutoka kwa wananchi na Wakenya?
I think tuko na Tuko na changamoto ya support.
Ama ni marketing strategy?
Na ndio tumaana tunashukuru kama TV47 kutualika hapa. Kwa sababu ni katika nafasi kama hii ambao Wakenya ambao wanatutazama saa hii wanajua kwamba kuna onyesho kama hili. Kwa hivyo kuna changamoto ya marketing, kuna changamoto ya watu hawajui kwamba vitu kama hizi zinaendelea katika ukumbi zetu za kuigiza. Na pia unajua watu wengi sana kama Kenya tuko katika hustle, tunatafuta sana. Watu wengi hawatambui kwamba pia kutoka kwa simu yako pia kuna nafasi zingine pia ambazo unaweza enda kujiburudisha, yenye si klabu, yenye si pombe, yenye ni theater ambayo iko na talanta na una support talanta. So pia hiyo ni changamoto, na tunashukuru media station kama TV47, na tunaagiza wengine waweze kupea nafasi wasanii, kwa sababu si sisi peke yetu, watakueleza pia wao wenyewe kama young performers wako katika onyesho zingine pia kama watoto wenye sio sisi yetu pekee. Kwa hivyo kuna watu wengi sana ambao wako na such initiatives za kuigiza, kuinvolve watoto, professionals. So we are very many. I'll tell you, ndakwambia kwamba kuna zaidi ya kampuni 200 ambazo zinaweka michezo ya kuigiza katika hili jiji la Nairobi.
Jaden, wewe ni mwigizaji.
Naam.
Maisha yako ya kuigiza na maisha yako the normal life, unatofautisha vipi ama where do you draw the line?
So maisha yangu ya kuigiza na maisha ya kawaida, borderline iko wapi? Ama so Naweza sema aje, okay, hii maisha si ya juzi, nilianza nikiwa darasa la 6.
Borderline iko wapi?
Lakini hiyo ilikuwa ile tu minor minor rules, ile tu mara ya kwanza ile najiambia, naona watu wanapenda hii kitu ikoje. Na bado sorry, ni kitu inani engage, inanipea kitu ya kufanya kabla ya kujihusisha na hizi vitu mbaya mbaya. Kama marafiki wangu wengi na watu wengi wenye miaka yangu wako na the same age 19, wanazunguka njo wanajiunga na mihadarati nini, kulala ulevini. So hiyo ni ku waste time. Hapa ni mahali nakuja na feel like na utilize time vizuri na bado najijenga juu ni kitu inani develop as a person. Juu seme mtu kama mimi naweza taka ku explore theater as something in future I'd like to do. So by doing this, kama ningetulia tu kwa najiambia ai acha tu ni watch, lakini sioni nikienda, ni kujisukuma tu ikanileta hapa. So kama singekuwa hapa nayo ningekuwa najihusisha na vitu mbaya. So naweza sema pia hii ni kitu ilikuja tu kuniokolea life wise.
Ah, that's nice. And nawe Sheila, wazazi walisema namna gani kuhusiana na wewe kujitosa katika ulingo wa filamu?
Wazazi wananisupport. Kwa sababu nilianza nikiwa 4 years kuimba, then 10 years kuact.
Oh, 4 years.
So throughout wamekuwa wakinisupport, so hawana shida. No.
Nawe Powell, una historia the same ama yako ni tofauti kabisa?
Yangu ni the same. Acha niseme hata mi kusapotiwa na sapotiwa wazazi wote wawili, madada wangu, marafiki, kila mtu ana push, na ni jambo la kupendeza kwani a few years ago kitu kama hii haingekuwa. Kuonekana kwenye theater ukiperform unaonekana kama mtu mwenye Either hauna kazi ama kidogo uko sawa. But acha nieleze, tukiendelea na mwendo huu wenye tuko sahii, tutaweza kuinua wadau wengi wenye tuko katika nini age group moja, kwa sababu wengi wanakazia, wanalalia talent yao kwa sababu hawana watu wako support. Wana feel like hapa hakuna mahali tunaweza enda. You know, Kenya support ni kidogo, lakini nashukuru tunasonga mbele, ila inasonga kwa kasi wa polepole. So naweza sema kila kitu ni almost the same, na nashukuru Mungu kwa hayo yote. Ila nataka kueleza mayouth wenzangu, wadau, kuna hopes. Hii Kenya ni yetu, tuisongeshe mbele. Wewe chukua, lift, take your cross and move with it. Sawa, ibebe na usonge nayo, kwa sababu hakuna mwingine atakusaidia kubeba. Sawa sawa. Songa mbele, kuna hopes, na watu kaa sisi tuko hapa kuonesha kuwa unaweza. Kama mimi naweza, unaweza. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu.
Ni udhaifu. Ujumbe nzito sana umetoa kwa vijana. Labda miaka 5 ama 10 ambayo inakuja, unajiona utakuwa wapi katika maonyesho haya ya uigizaji?
Okay. Kwanza ningependa kuingia filamu pia, kwani sasa niko kwa tamthilia hiyo kuigiza na nini, ila kuigiza kwenye theater, lakini nataka kuingia pia filamu. Ila najua utachukua muda, kwani nafaa kuanza kusoma na kuelewa vile ina work na kila kitu. Lakini miaka 5 kutoka saa hii naona nikiwa nimetengeneza play yangu mwenyewe. Inspiration ikiwa jinsi Kenya tunasonga mbele. Kila saa si lazima tuongelee uchungu na kuumia. Sawa, what we confess is what we possess.
Bila shaka.
Tunafaa tuongee about hope. Na hope ni sisi wenyewe tunau implement. Kwa hivyo mimi mwenyewe nataka kutengeneza play ambayo nitaonyesha jinsi Kenya tumetoka mbali na tumefika mahali tuko.
Naam, asante sana kwa kauli hiyo. Nikirejea kwako mzalishaji Kevin Kimani, kuhusiana na mafunzo ambayo mafunzo ya uongozi ambayo ungetaka vijana wapate kule nje katika uigizaji wa tamthilia hii ni kama yepi hasa?
Kwanza ni kusema kwanza kama vijana, sisi sio viongozi wa kesho, sisi ni viongozi wa leo.
Wa leo.
Na kama Simba na Mufasa, ambapo Mufasa ndio the king, lakini the Lion King.
The Lion King.
Kwa hii story yeye ndio king, the Lion King. Lakini anaplotiwa, so there are schemers within the plot, Scar. There is a scheme, anauliwa, and then pia there is a scheme, the apparent heir mwenye ni Simba pia anafukuzwa, anatoka. So hii ni kueleza vijana tusikubali schemes. Katika siasa zetu kuna schemes mingi sana. Kwa hivyo usingoje hadi miaka 10, miaka 5. Kama una feel uko na hiyo hujma, hiyo uongozi ndani yako, hakuna kesho.
Hakuna kesho.
Uongozi unaanza leo. Na vile Powell amesema, unaanza katika chenye unafanya. Uongozi yako ukiwa stage, hapo ndio uongozi wako unaanza. Ukiwa darasa, hapo ndio uongozi wako unaanza. Mahali popote upo, hapo ndio uongozi unaanza. Kwa sababu kama hujaongoza mahali upo, huwezi ongoza nchi ama dunia. Kwa hivyo ningewarai vijana mahali wako, na ndio maana tunafanya hii program ya kuleta Young Performers Program kama Kenya International Theatre Festival Trust. Tunaamini kwamba ndio theater yetu ikuwe imara kwa miaka 5, miaka 10 inayokuja, tunahitaji watoto ambao sasa wako shuleni, vijana ambao wako shuleni, wakuje pamoja ili waweze kujua maana ya sanaa na chenye sanaa inaweza fanya katika maisha ya watu. Hii maisha bila sanaa si maisha.
Si maisha.
Ndio maana tunawaleta pamoja wajue maana ya sanaa, waweze kujua kwamba unaweza earn kutoka kwa sanaa. Mimi mwenyewe sijafanya kazi pengine isipokuwa sanaa tangu nimalize shule. Nimefanya tu kazi yote katika sanaa, na si katika tu sanaa yoyote, katika theater. Na nilimaliza shule 2007. Na saa hii ni tuko 2000
26.
2026.
26. So almost 20 years I've been working in the theater industry. So it shows you there is potential. There is great potential. Na tungehimiza watu support. Tukikuwa sisi tungepata support yenye hawa wako nayo saa hii, tungekuwa mbali sana. Na tunataka pia kuhimiza wazazi kwamba talanta inalipa. Wakubali watoto wafanye talanta. Wasiseme ni lazima ukuwe daktari, hapana. Sisi wote hatuwezi kuwa madaktari. Nani atatibiwa? Unaona, tunahitaji pia watu wa kwenda kutibiwa, lakini pia tunahitaji watu wa kuigiza. Tunahitaji ambao watu wanaweza kurelieve stress. Ukimaliza shughuli ukuja katika ukumbi wa theater uweze kuburudishwa na utaweza kupunguza stress. Na pia tutaweza Afrika tuko na the youngest population.
Utapunguza.
Na saa hii the creative economy is the fastest growing economy in the world. So we have a very great potential to exploit the talent of the young people of this republic. And this is the future of the republic.
Kauli nzito sana na muhimu ambayo umetoa. Jaden, wewe kama muigizaji, labda ujumbe wako ni gani kwa vijana ambao labda wanakutazama?
No. Kenye naweza sema, usiwahi jikazia, usikuwe na uoga wa kujaribu kitu. Bora si kitu mbaya, si tunasema ujaribu kila kitu. If you see something can build you, you know, there's this saying yenye nimekuwa nikifuata, ni ya Kiingereza, you miss all the shots you don't take. So basically, kama uja attempt, that doesn't count. If you attempt and you call it a miss, and you might also score. So even Jomi nilifanya, I attempted here, and here I am now. So I basically scored. So push until like ufike mahali mpaka uone yenyewe that was worth it.
That's nice. Nawe Sheila Wanjiru, labda ujumbe wako kwa tuseme wanawake wachanga ama wasichana, ungependa kuwaambia nini?
Naam, as I said, talent pays. Guys, msikalie talanta zenyu. Parents, please, we need support. We need all the support that we can. I know that some of the parents mnaangalia shule pia. Lakini pia hapa inalipa and it's also fun. So yeah.
Naam. Powell, kuna wale vijana ambao kidogo wanasema kwamba safari ya kuchukuliwa pale katika audition ni ndefu sana.
Yeah.
Ni ukweli?
Naam. Ujue vile Jide amesema, lazima ushoot your shot, lakini kuna kushinda lazima ujue kuna kushindwa si ni kama kushindwa si kuanguka.
Si kuanguka.
Eh? Kuteleza si kuanguka. Naam. Kuteleza si kuanguka. Jua tu kuna mwenye anajua kucheka kukuliko, kuna mtu anajua kulia kukuliko. Kuna mtu ana mkono ndefu kushinda, mkono ndefu yani mkono ndefu kushinda wako. Na kuna mwingine na fupi, unanielewa? Kwa hivyo sisi wote si hatuko the same, hatutoshani, hatupimani, unaelewa? Meaning huyu anaweza kuwa anaweza hii kitu, lakini wewe unaweza kingine better. Unaelewa? Mimi labda singeweza Simba, ila Mufasa na utambua na najua mimi naweza Mufasa. Kwa hivyo most of the times unaendea role juu uko desperate, alafu ukianguka unaanza kufikiri hope, all hope is lost. No, all hope is not lost. We enda jaribu tena na tena na tena. Ukijaribu mara 10, trust me, one of them ita work out na ndio itakuwa the best. Mungu mwenyewe anajua. Sawa sawa.
Mungu mwenyewe anajua. Mzalishaji, sasa hivi kuna ujio wa digital social media. Imewapa nguvu katika marketing na labda kutambua waigizaji, kujenga brand zao.
Kabisa, kabisa. Kitu moja mimi husema, theater haiwezi compete na digital, ama digital haitaitoa theater. There is something unique about theater. But hizi teknolojia inakuja kusaidia chenye tunafanya katika theater. Kwa sababu inasaidia wasanii kujenga brand zao, inatusaidia kumarket, inatusaidia kufikia watu wengi zaidi. But kitu yeyote unatazama kwa, na mtu atakwambia, ukitizama filamu kwa televisheni na ukienda katika ukumbi, the experience ni tofauti kabisa kabisa. Because kuna instant feedback, kuna ile action unaipata live, kuna ile joke unaipata live, alafu unaona context.
Unajua kwa filamu kuna close up. Ni kaa TV saa hii, mtu Powell akifanya kitu, mwenye anatutazama saa hii haoni cause close up iko kwangu. But kwa theater unatuona sisi wote. Kwa hivyo kuna hiyo context. Kuna hiyo context, nimeinua hii mkono kwa nini? Juu kuna kitu nafaa kusignal Powell afanye ama Sheila afanye. Kwa sababu kuna hiyo, you have the whole picture. You see the whole proscenium, na ndio maana inaitwa proscenium. A proscenium is a picture. You can see the whole stage. So macho yako ndio kamera. So saa hii mwelekezi anaamua ni close up gani. Unaona? Lakini pale ukienda kwa theater, wewe ndio unaamua close up ni gani, long shot ni gani, kwa hivyo unataka kuona nini. Kwa hivyo the experience yenye unapata hapo ni lively, it cannot be replicated by anything else. Alafu nikiona kando ya huyu kuna kitu yeye atacheka na sitacheka, so ndamuuliza mbona umecheka hiyo joke, hiyo ilikuwa nini? So atanieleza. Lakini filamu niko peke yangu pale nyumbani, nikimiss imeenda.
Imeenda.
Unaona? Na hakuna mtu ananiexplainia. So the experience of theater is very unique and I'll encourage a lot of people to come to the theater. And those who have, wenye wamekuja katika theater lazima warudi. Lakini Wakenya wengi hawajakuja theater, na nawahimiza mkuje, kujeni msupport watoto wetu. They are 5-year-old kids, they are 19-year-old kids, young people on stage. Come see what they are doing and you will be amazed by the potential and the talent that is being displayed katika hiyo stage. They'll tell you, umewasikia wakiimba hapa, the amount of talent is, it's on another level. It's, sijui niseme nini. Karibu niongee Kikuyu.
Na je, washikadau wanawapiga support kama acting industry, stakeholders na pia corporate?
Iko, ningesema saa hii kwamba watu wameanza kujitokeza. Watu wanajitokeza, na tungehimiza wengi wajitokeze. We are working very closely with a few corporates wenye wako interested in supporting young talents, na tunawahimiza wajitokeze, wengi wao wajitokeze. Kuna Equity Bank wenye wako very interested, wako katika music, wako katika drama. There is a lot of interest with them, even with the programs zenye tunafanya and ensuring that hawa watoto washaelewa, kwa sababu katika sanaa ujue hufanyi kazi ya kulipwa kila mwisho wa mwezi, kwa sababu kama msanii ukiact hii play Lion King, hajui ata act tena lini. But tukipata corporates ambao wanatusupport that hii yenye nimepata leo naweza kuiweka vizuri nifikishe hadi ile ingine, hata kama hiyo ingine itakuja after miezi 3, bado nitakuwa na wao. They work with us the journey because we are an informal sector, kwa sababu si kama wasanii hatuko katika mshahara wa mwisho wa mwezi. Unaona? Kwa sababu uta act hii mwezi, the next mwezi hauna kazi, una act after 3 months. So tunahimiza wakuje wa support. And that's why we are doing such programs with young people. And we want, and the direction we are taking, especially as us as an institution with this young performers program, we want to establish for them, even those who are 5 years, those who are 19, we give them a card, a banking card yenye tukiwalipa wanaweza save hiyo pesa hapo.
Wanaweza save hiyo pesa hapo.
Now that's what we are directing, and we are encouraging all corporates, government to come and support, kwa sababu this is the future of this nation.
Wajitokeze. Of this nation.
Right now, the creative economy is contributing around 5.2% of the GDP, but it has potential.
Asante. Naam.
Imekuwa projected it will contribute to more than 10% in the next 5 years.
Naam, asante sana. Naarifiwa muda umekimbia zaidi. Asante sana Kevin Kimani Kahuru ambaye ni mzalishaji wa filamu ya The Lion King ambaye itakuwa inafanyika kuanzia tarehe 21 hadi 23, na asante sana Jaden Eli ambaye ni mwigizaji, na asante sana Sheila Wanjiru ambaye pia ni mwigizaji katika filamu hiyo, na asante sana Powell Mutua kwa kufika kwenye studio za TV47. Shukran zaidi, nitawalika tena wakati nyingine, wakati mtakuwa na onyesho lingine.
Asante sana.
Naam, bila shaka kufikia hapo mtazamaji, mie sina la ziada. Nimekuwa mtangazaji wako Paul Kirobi, na asante sana kwa muda wako wewe mtazamaji popote pale ulipo. Ujumbe.